Kwingineko, mtazamaji, mashirika ya usalama yameungana na viongozi wa dini, wataalamu wa matibabu na wataalamu wa teknolojia ili kutoa huduma za matibabu bila malipo kwa wakazi wa Kapretwa katika eneo bunge la Saboti, kaunti ya Transnzoia. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli amesema kuwa zoezi hilo la siku 7 halilengi tu afya ya mwili bali pia ustawi wa kiakili na kiroho. Amesisitiza kuwa lengo ni kuhakikisha kila mkazi anapata huduma muhimu, kukuza jamii yenye afya na imara zaidi. Kando na huduma ya afya, mpango huu utatoa ufahamu kuhusu nafasi za kazi, ajira za dijitali kwa lengo la kuimarisha wananchi kiuchumi. Wakazi wengi wa Kapretwa kwa muda mrefu wamekosa kupata huduma bora za matibabu.
Hawa askari mnaoona hapa wakitibu, wakilete matibabu, ni askari wa Kenya, wameandikwa kwa sababu ya kuhakikisha usalama wa kila mwananchi na usalama wa vitu vyote vilivyomo. Hii ni kuonyesha tu kwamba askari si wa kushika peke yake. Hivi leo wamekuja hapa ili wasaidie na wananchi wa Kenya kuwatibu, ili tuendelee kufanya kazi pamoja kama Kenya na tuende mbele. Kuhimiza tu wale wako hapa karibu waje wapate kutibiwa, kwa sababu tuko hapa kwa wiki moja kuhakikisha tu tuna interact na wananchi, wanatibiwa kulingana na vile inavyostahili.
We are here to also capture the space of the economy, where we are training our young people, giving to show them actually there is an opportunity out there in the digital space. We will like them to understand what is happening out there in the global world.